Naam, suala jingine linasema nini hukumu ya mwenye kujinyonga? Je, inafaa kusaliwa kama ilivyo kwa Waislamu wengine? Jawabu ni kwamba bila shaka mtu mwenye kujinyonga ni mwenye kujiua, na kwa hivyo anayejiua ataangamia milele katika moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Mwenyezi Mungu atulinde. Lakini ikiwa huyu ni Muislamu, kwa maana alikuwa anatamka shahada mbili, basi bila shaka hapa duniani anazo hukumu za Waislamu. Ama akhira, hiyo ndiyo hukumu yake, kama ilivyokuja katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo ndani yake mtu ambaye atakula sumu akajiua, basi itakuwa sumu yake anayo mkononi, anainywa akiwa yumo katika Jahannam, yani milele, anaadhibika na sumu hiyo, na huku anaadhibiwa na moto wa Jahannam. Na atakayejua kwa kisu hivyo hivyo, na atakayejua kwa kujitupa kutoka jabalini atakuwa anaanguka vile vile katika moto wa Jahannam, yani akiwa anakaa humo katika adhabu milele. Kwa hivyo mtu mwenye kujiua, hiyo ndio hukumu yake ya akhira. Lakini hapa duniani kama alikuwa Muislamu, basi anastahiki hukumu za Kiislamu, na miongoni mwa haki za Waislamu ni kusaliwa. Kwa hivyo baadhi ya wenye ilmu wanasema na mwenye kujiua, madam tunajua kwa uhakika huyu ni mtu wa motoni, haifai kabisa kumsalia. Lakini kauli ambayo inatolewa fatwa na maulama wetu ni kwamba hata mwenye kujiua anaweza kusaliwa, lakini hasaliwi na watu maulama na watu viongozi katika jamii ya Waislamu, lakini anasaliwa na watu wa kawaida. Na hilo wamelichukua kutoka kwa sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam aliacha kumsalia mtu ambaye alikuwa amekufa hali ya kuwa na deni. Baada ya kuuliza, je, huyu kaacha deni? Alipoambiwa naam, akasema basi sallu ala sahibikum, msalieni mwenzenu. Yeye hakumsalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kawaamuru wengine wamsalie. Kwa ajili hiyo maulama wamesema mtu kama huyu vile vile hasaliwi na viongozi wa Waislamu au maulama, lakini anasaliwa na watu wa kawaida tu. Kwa hivyo kusaliwa hapana neno mtu kama amejua, lakini katika sala yenyewe haombewi dua ya rehma yeye moja kwa moja, haombewi dua ya rehma yeye moja kwa moja, la kwa kutaja jina wala kwa kuashiriwa. Lakini Muislamu ambaye anamsalia huwa anasoma dua ya rehma kwa waumini tu kwa jumla. Kwa hivyo akisoma dua zile za jumla, Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahya'i minhum walamwat, na mfano wa hizo, ndivyo inavyotakiwa. Lakini asiseme Allahumma arhamhu waghfir lahu wa'afihi wa'fu anhu, sio kwa kumtaja kwa dhamiri wala kwa kumtaja kwa jina, lakini anawaombea Waislamu kwa jumla, hamwombei yeye dua ya rehma. Na hiyo ni katika, kama tunavyosema, haki za Waislamu wote ambao wanatamka shahada mbili kusaliwa wanapokufa. Anaoshwa na kusaliwa kama kawaida, madamu hakukufuru, hakufanya shirki ya kumtoa katika Uislamu, basi bado anachukuliwa kama ni Muislamu duniani. Lakini akhira hukumu yake kama ilivyobainishwa, huyo anakuwa ni mtu wa motoni, waliyadhu billah. Wallahu a'lam.